Siku ya jana ya tarehe 14, moja kati ya story ambayo ilikuwa imemake headline kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ikimuhusu msanii Harmonize ambaye ametuletea moja kati ya album kali sana ambayo inakwenda kwa jina la Afro East ambayo ina jumla ya nyimbo 18. Uzinduzi huu wa album ya Harmonize ulifanyika maeneo ya Mlimani City na umehudhuriwa na watu mbalimbali wenye nyadhifa tofauti tofauti wakiwemo wasanii, watangazaji kutoka media tofauti tofauti walifika maeneo ya Mlimani City kwa ajili ya kwenda kusapoti kile ambacho kimefanywa na Harmonize. Mgeni rasmi kwenye tukio hilo alikuwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, bila kumsahau waziri mwenye zamana ya michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe pia alikuwepo na alihudhuria katika tukio hili la uzinduzi wa albamu ya Harmonize inayokwenda kwa jina la Afro East. Albamu hii ina jumla ya nyimbo 18 na ndani kuna wasanii mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kushirikishwa katika albamu hii akiwemo Burna Boy, Mr Blue, Lady Jaydee, Morgan Heritage, Final, Yemi Alade pamoja na wasanii wengi mbalimbali ambao wamehusika kuikamilisha albamu ya Harmonize Afro East yenye jumla ya nyimbo 18. Lakini moja kati ya story ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni msanii Diamond Platnumz baada ya kuposti cover ambayo inaonyesha album ya msanii Harmonize. Nitanukuu kile ambacho amekiandika Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema, "Make sure you download, you stream and share brand new album from Harmonize Afro East, available on all digital platform now." Akaweka hashtag Konde Boy, hashtag Konde Gang. Posti hii ya Diamond imepokelewa kwa mawazo tofauti tofauti. Wapo wengi ambao wamempongeza Diamond kwa hichi ambacho amekifanya, kwa sababu utakumbuka hapa katikati baada ya Harmonize kutoka katika lebo ya WCB kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa yakionyesha labda upande huu na upande huu hawako sawa, lakini kwa hichi ambacho amekiposti Diamond Platnumz imeonyesha ni kwa jinsi gani hawa watu wako sawa na wanasapotiana katika kazi za muziki. Wapo wengi mashabiki ambao wameipokea hichi kitu kwa ukubwa na wamempongeza Diamond kwa hichi ambacho amekifanya, ikionyesha ni kwa jinsi gani anapenda mziki wa Tanzania na anapenda kusapoti wasanii wa ndani wa Tanzania. Hata wewe una nafasi ya kwenda kusapoti hichi ambacho Harmonize ametuletea kwenye albamu yake. Downloads nyimbo, stream pamoja na kushare ili tuendelee kukuza mziki wa Tanzania uweze kufika mbali kama vile ambavyo tunawaza kuupeleka mziki wa Afrika worldwide. Toa maoni yako, dondosha comment kwa hichi ambacho Harmonize amekifanya, lakini pia post ya Diamond ambaye ameposti kuhusu Harmonize. Toa maoni yako tujue una mtazamo gani kuhusiana na hili. Usahau kufuatilia kupitia Instagram yetu kama Wasafi TV. Hii ni W News ya Wasafi Digital.